Niambie mpenzi wangu.
Na basi nakusikilizia majibu yangu.
Majibu yako kama hivyo ulivyoambiwa. Kwamba kama vile majibu ya awali. Kwamba dokta amesema hauna tatizo lolote. Ameniambia tena niangalie upande mwingine. Yaani hapo mpaka sielewi tunafanyaje.
Yaani ndio maana nakwambia kitu kimoja mchumba wangu. Wewe hutaki tu kunielewa. Huko tunapokwenda tunapoteza gharama, yaani tutakwenda tutazunguka hospitali zote, lakini tunapoteza gharama bure pasina kuwa na mafanikio. Wewe angalia mimi wako ninavyozidi kuteseka kama hivi. Ngenga kibao mdomoni, lakini mwili hauna shughuli. Gharama hizo zinatoka tu huko, mimi nakwambia 100%. Ndimbwa mimi kaniroga yule mzee. Yaani mimi yule kaniroga, mimi hiko ndo ninachokwambia.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hivi umemkosea nini mpaka akafanya hivyo vitu?
Nimkosee nini mimi?
Na kingine nataka uniambie. Mimi wala mimi nitakusamehe, naomba uniambie ulichomfanyia ni kipi. Naomba tu uniambie. Mimi nitakusamehe.
Kwenye kumkosea mimi sijamkosea lolote yule. Yaani sijamkosea lolote. Afu unajua mpaka mimi sikutegemea kusema ukweli mchumba wangu alipofikia, kwa sababu kipindi naingia kwenye nyumba kupanga, yule ndo alinipokea mimi.
Lakini unatambua kabisa unaweza ukamkosea mtu mwenye afajui kama umemkosea. Umenielewa?
Ukweli ni hivyo, lakini na mimi naweza nikamkosea mtu ambaye mimi nisijue kama nimemkosea.
Sasa hivi kwa jamani, mtu hujamfanyia kitu chochote kibaya, hujamkosea, anaweza akakufanyia kitu kama hicho kweli?
Yule ana roho mbaya, mimi nakwambia ukweli mchumba wangu, yule ana roho mbaya, mimi sijamfanyia kitu, I swear to God. Yaani yule mimi sijamfanyia kitu cha aina yoyote.
Mimi nakwambia nikigundua kama kuna kitu umekifanya na ndio maana akafanya hivi, sitakusamehe kwa sababu hutaki kuniambia ukweli.
Kwa kitu nilichokifanya sio kweli. Yaani si, yaani mimi kwa nini nikudanganya? Kwa sababu gani? Na kwa nini nikuongope?
Ila sawa, na mimi pia naumia unajua kukuguza wewe.
Wandema mchumba wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Ninachokiongea mimi kinatoka moyoni. Tena wala sikidanganyi. Mimi hamna baya ambalo nilifanya. Yaani hamna baya nilofanya kwa yule brother. Hakuna.
Hivi unaona unavyoteseka?
Hata mara moja. Na najiona kweli nateseka. Mimi sio kukunjua mavidole kama hivi, sio kuweka hivi miguu imekaa.
Ulikuwa unanifumua nywele, ulikuwa tunasaidiana kazi. Kichwa changu sasa hivi anakishika nani?
Sasa hilo nina imani kutoka moyoni kwamba yule amenifanya mimi hivi kwa sababu ya kugusa iko kichwa chake. Kwa sababu mimi sijaona tatizo la kunifanya. Nimemfanya nini? Na yeye ndo alinipokea pale vizuri kwa upendo na amani, na akaniambia kabisa wewe utaishi hapa kama mdogo wangu japokuwa umepanga, na huyu ataishi kama shemeji yako. Sijui mimi nimefanya nini, mimi ni mwanadamu.
Na ndio maana nikakwambia kama kuna jambo ulilolifanya, bora tu uniambie, mimi nitakusamehe kuliko mimi kuja kulijua baadaye. Unajua sitakusamehe.
Yaani hilo mimi nakataa, tena nakataa kabisa, kata mkono. Hakuna kitu kibaya nilichokifanya mchumba wangu. Hakuna kitu chochote kibaya nilichokifanya kwa kwake. Na laiti kama kibaya ningefanya chochote, mimi ningejua. Leo hata yule sister yule ambaye ni mke wake angeniambia, yaani hapo umemkosea hiki kaka yako, lakini hakuna. Hili ni testing, kaamua kunitest tu kuniharibu kama hivi.
Hivi unajua kuna mtu mwingine anakufa na kaba yake shingoni, hasa kwa wanaume. Labda kuna kitu kilichomkosea anashindwa hata kumwambia mkewe, anamuona tu bora malizane mwenyewe. Kila mpenzi wangu, nikija kugundua ukweli. Yeah.
Nataka kitu gani?
Mganga, tumekuja kwako, nataka utusaidie mganga.
Niwasaidie? Niwasaidie kitu gani?
Tunamwona ndugu yetu ana matatizo, tusaidie, ndugu yetu ana matatizo huyu.
Sawa, ndugu yenu ana matatizo. Ila sasa mimi cha kuwasaidia mimi kama mimi sina cha kuwasaidia nyinyi.
Naomba utusaidie.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Alipopanga ndugu yenu ndipo kwenye matatizo yote. Sisi tunaelewana vizuri? Na mkienda pale msaada mtaupata kiurahisi sana kulikoni mnapokuja kuhangaika na mimi hapa.
Sasa mganga, tusaidie wewe. Sasa kule sisi tutaendaje?
Na mimi mwenyewe mpaka nawaambia hivi ndo nishashindwa. Yaani nishashindwa. Yaani hapa mnataka kunisababishia mimi matatizo. Sisi tunaelewana vizuri? Mkienda pale Msaada mtaupata kiurahisi sana, kwa sababu ndugu yenu matatizo aliyofanya anayajua na anayatambua. Sasa sijui kitu gani mlichokifuata kwangu mimi akati tatizo huyu analijua.
Tusaidie mganga, tupo chini ya miguu yako, tusaidie.
Mganga tunakuomba.
Mnataka niwasaidie kipi? Au labda niwaambie mlete ng'ombe, mlete mbuzi, nitoe makafara, labda ndio mje mganga katusaidia. Si ndio hicho mnachokitaka nyinyi?
Hapana, tunahitaji msaada wako.
Usaidizi wa udanganyifu dada yangu mimi sina. Niwaambie kitu hicho.
Tunakuomba mganga nisaidie.
Kumdanganya mtu siwezi. Kwa hiyo mwende pale pale alipopanga huyu, ndipo pale matatizo yenu yatakapoponyeka. Lakini kwa mimi sina cha kuwasaidia. Sisi tunaelewana? Msije mkasababisha banka hapa matatizo mengine nikaongeza matatizo. Naomba muende.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Naomba muende jamani. Mbona mnataka kusababishia matatizo lakini naomba muende.
Tusaidie mzee wangu.
Mnataka niwaambie kitu kipi lakini naomba muende jamani.
Tusaidie basi.
Sitaki niongee sana, naomba muende. Nitakupa changamoto hapa ambalo uweze.
Tusaidie mganga.
Naombeni muende bwana. Msinichanganye akili yangu, naomba muende.
Tunaenda.
Ah. Mbona mnataka tugiane matatizo lakini? Ah.
Jamani, mimi naona tushakaa muda mrefu. Wazo langu mimi kama alivyosema mganga, matatizo ya huyu yametokea kule alipokuwa anakaa, na huyu alikuwa anakaa na Ndimbwa, maana la kwake la Ndimbwa, la Ndimbwa la kwake. Mimi wazo langu niende tu kwa Ndimbwa nikaonane naye nimuelezee.
Shemo. Shemo, unataka kwenda kwa Ndimbwa? Hauoni kama itazidi kuongeza tatizo? Maana yule mzee kisilani ana matatizo yake mengi. Unaweza ukaenda huko kufanyia tukio huko senyewe tukapagawa na mgonjwa nilokuwa naye huyo. Nikawa na wagonjwa wawili tena.
Hapana shemeji, unajua matatizo hayakimbii. Kwa hiyo inabidi hapo ni kwenda tu ili mradi tujue tunaitatua vipi hili tatizo, maana mtihani wake huyu ni mkubwa. Au unasemaje mchumba wangu?
Unajua kitu kimoja nikwambia Neema, uko sahihi, lakini issue kubwa ni kwenda kumuomba msamaha kwa sababu ya hili tatizo. Na ile tatizo kiukweli kabisa amelifanya yeye, ingali mimi sikumkosea kitu chochote. Siku ambayo mimi linatokea tatizo hili la Neema, rafiki yangu alikuwepo katika ile kikili kikili pale chini, mimi nahangaika, namuona kabisa yule mzee pale anafanya ule upumbavu wake, namuona kabisa, lakini nimeshindwa kauli ya kuongea.
Na ndio maana mimi nikaona ngoja nikaongee naye ili tujue tunafanya nini.
Unajua huko unapokwenda ujiangalie kweli, kwa sababu kwa roho ya yule mzee anaweza hata kugeuza ukawa mke wa pili, afu nikakosa vyote.
Amna bwana, hawezi kufanya hivyo. Shemeji, mimi acha
Sawa Shemu, haina shida, lakini unapoenda ukujitahidi kuzungumza naye vizuri, maana yule mzee yule mimi kusema kweli mpaka hatua nilofikia sasa hivi namuogopa sana. Tena muogopa kweli kweli yani.
sitachelewa kurudi.
Basi sawa Shemu, haina shida.
Jiangalie huko
Wala usijali mchumba wangu.
baba, yamenifika mwaka huu
Nyaminga ndugu yangu. Nyaminga.
baba.
Unajua mpaka hatua nilofikia sasa hivi nachanganyikiwa, yani sielewi, napagawa kabisa yani. Yaani sijui hata nifanyeje yani. Nyaminga, hebu jaribu kuniambia tu ukweli, maana mimi ndugu yako, rafiki yako. Hivi kweli hujamfanya kitu chochote yule mzee? Haujatembea kweli na mkewe yule?
Tabe, wewe rafiki yangu na wewe unanijua sana, unanijua vilivyo. Mimi nina busara, wewe unanijua mimi vilivyo. Yule mkewe wewe sijawahi hata kuhisi hata kumtamani hata mara moja. Yaani zile ni kusudi zake tu. Mimi nilikuwa namfanya yule kama brother yangu.
Na yule mkewe nilikuwa namfanya mimi kama sister yangu pale ndani. Tulikuwa tunaishi vizuri. Siku moja alinikuta mimi nimemuomba yule mkewe chai. Hiyo chai Tabe mimi nilimwagiwa mkononi mimi hiyo chai. Mara nyingine mkewe yule aliniomba ndoo ya chooni, kenda kukogea. Kuirudisha tu kuniambia shemeji ndoo hiyo, na yeye akanikuta. Basi limekuwa jambo kubwa kweli kweli. Lakini ukweli sikutembea naye. Mimi yule rafiki yangu.
Basi sawa.
Yaani mimi nakwambia ukweli rafiki, nina matatizo, siwezi kudanganya, nakwambia kitu cha ukweli. Kungekuwa na utofauti Tabe, ningekwambia mshikaji wangu. Nateseka sana mwanangu. Na kitu kikubwa ninachojiuliza hapa akilini, inakuwaje wewe ukija kuchoka?
Basi sawa Nyamimba.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa nao ukishakuja kuchoka?
Ah, mimi siwezi kuchoka, itabidi tupambane mpaka mwisho kwa sababu hata madhara yanavyokutokea mimi nipo. Sasa nikichoka.
Penzi wangu.
Odi hapa.
Karibu.
Habari za saizi mzee Ndimbwa?
Salama tu. Karibu.
Aya, asante. Samahani, nimekuja nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Sawa, unaweza kuchukua tumkeka pale.
Oh.
Penzi wangu ndani. Karibu bwana.
Haya, asante.
Mbona siku hizi sikuoni kabisa na kuona unaingia pale na sikuoni kabisa. Sema.
Hey, unioni kwa sababu si unajua tena nauguza.
Mambo ya Mungu bwana, tunajua tena wenyewe na Waislamu wanasema kuumwa ni ibada, basi ndio yupo katika ibada yake.
Ah. Mimi kilichonileta hapa kuhusu hilo tatizo la huyo mwenzio. Maana anateseka sana. Na nimeambiwa kwamba mtu wake wa karibu ndio alifanya hilo tatizo. Kwa hiyo nikaangalia nikaona wewe ndio mtu wake wa karibu. Maana muda wote mlikuwepo hapa wote. Kila analolifanya wewe unalijua na yeye analolifanya unalijua. Kwa hiyo naomba kama ndio umefanya hilo tatizo, basi naomba umsaidie.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hii ni ponya ponya yake.
Eh? Unamaanisha nini?
Yaani kama ungekuwa na kuku jogoo lile jogoo kubwa jekundu au kuku mweupe mkubwa aloshupaa, tena wale majogoo mpaka wanataga yai moja wale, basi mngechinja kula na kusherekea.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani yule itakiwa pale alipo watu washamfikia, mshamsahau, watu taratibu washakula mchele.
Sasa kwa nini umemfanyia hivyo jamani?
Yule mimi namchukia sana mmeo. Bwana wako namchukia kweli kweli. Kutembea mimi na mke wangu.
Katembea na mke wako sio kumuona?
Nimetembea na mke wangu na waona kwa macho kabisa. Mke wangu anatoka ndani kwake na yeye tena mke wangu kashika nguo yake ya ndani hapa, ana kanga moja tu kajifunga. Afu naye anatoka mwenye shupavu, shupavu, yupo tumbo wazi. Ananitambia mimi kwa mke wangu kweli. Tena hiyo ni mara moja, kuna zingine hapo nyuma ndo nishamuonaga sana. Mimi ananitambia mimi, ananitambia mimi yule. Na hiyo ni moja. Mara mbili siku nyingine mtu mke wangu kaenda sokoni, wanatembea wenyewe wanarudi wanashikana mikono. Hey, mara kidogo anageana chai. Yaani mimi ninunue jana chai langu la shilingi 100 afu chai agewe yeye kweli?
Ila nikwambie kitu ndugu yangu. Ule mtihani uliompa ni mkubwa sana. Mpaka yani unatia huruma, mtihani unajua ni mzito. Anateseka vya kutosha. Akutendeaye dhambi usimlipizie dhambi. Hebu nakuomba umsamee, anateseka.
Mimi siwezi kukubali. Ya, mimi nina uchungu na mke wangu kwanza. Mimi mke wangu nampenda bwana. Na mke wangu mimi nimemtoa mbali. Na kazi yangu mimi baharini ni ngumu. Mwisho wa siku inawezekana ndio maana mke wangu mara anacheza mchezo, lakini simsikia akipokea, simsikia. Basi inawezekana basi ile hela nione labda ndo anampa yeye. Mimi naumia baharini usiku. Kuna vitu kibao baharini kule. Nahangaika nayo. Alafu anakuja mtoto mdogo tu ananichukulia kisa boda boda tuna pikipiki, watoto wa singeli. Kweli?
Nikwambie kitu. Mimi mwenyewe hata kama akipona kwa hayo unadisia, sitaweza kuendelea kuishi naye. Ila mimi ninachokuomba Umsamehe tu, umponye atoke na yale matatizo.
Sasa basi, naomba uondoke.
Usiseme hivyo.
Yaani mimi siwezi kumsamehe leo mpaka kesho. Siwezi kumsamehe.
Msamehe.
Abadani abadani.
Msamehe bwana, napitia maisha magumu sana. Muda wote ni kulala, muda wote nipo tu kitandani.
Nisikie bwana. Nenda bwana. Mimi siwezi kumsamehe hata mara moja. Nimekwambia ondoka.
Msamehe jamani.
Nimekwambia naomba uondoke. Ubaya upo wapi? Eh? Hawezi kutembea mimi na mke wangu. Nenda bwana. Hivi bahati mbaya ningetembea na wewe na yeye, sangishaniua. Na kwa studio yao yote kule kwa Unyobo angejaa kwangu mimi hapa tayari. Huyu ananiambia singeli hili, huyu ananiambia hivi, wao ni tena mapanga piga bapa huyo. Sijui nini huyo, tumchukue sijui mafuta tumwekee hapa. Angefanya ujinga huo. Mimi sitaki bwana. Nenda. Nitabadilika bwana. Nitakuwa kinyonga. Naongea bla bla tu.
Lakini
Ah. Yeye angekubali kana ningetembea naye bahati mbaya angekubali. Angetia wenzia waimba singeli wenzie huko. Studio nzima ya Unyobo ingekuja ingejaa kwangu hapo. Huyu angeimba cheche, huyu angeimba hivi, huyu angeimba hivi.
mimi nimerudi kwa mara ya pili kwa yale ulionieleza kuhusu yule mchumba wangu, maana sijaelewa kabisa.
Ndio. Umeenda, nadhani mmeenda kwa ule mzee.
Ni kweli nimeenda mimi mwenyewe,
Kwa ule mzee kawaambiaje labda?
aliniambia yule kwamba ametembea na mke wake.
Ndio, alichokwambia ule mzee ni kitu sahihi. Mume wako katembea na mke wa yule mzee. Na kutembea na mke wa yule mzee ni tatizo. Tena tatizo hasa. Kiufupi.
Sasa mimi shida yangu unisaidie yule limadi apone, hata kama amelifanya hilo tatizo.
Kiukweli cha kuwasaidia mimi sina. Kwa sababu yule mzee hawezekani. Yaani hawezekani. Hichi kijiji kizima hakuna anayemweza yule mzee. Yaani yule mzee hata akiamua mvua isinyeshe, na kweli mvua haitanyesha. Kwao mume wako sehemu alipoenda kuwafanyia matatizo yake, kaenda sehemu mbaya sana. Na msaada hapo uliobakia ni huu mmoja. Si tunaelewana? Na huo msaada inatakiwa mtoke muende kumwomba yule mzee msamaha. Huo ndo msaada pekee ambao naweza nikakusaidia mimi, au labda ndo naweza nikakwambia unaweza kaenda kwa yule mzee ukapata msaada. Lakini vinginevyo dada yangu, msaada hapo hakuna.
Atanielewa kweli au ataelewa kweli?
Na hapa msaada uliobakia ndo huo, inabidi muende kwa yule mzee mkamwombe msamaha, ndipo mume wako tatizo lake atakapoponyeka. Lakini bila hivyo msaada hakuna. Hakuna msaada.
Mimi nimeshakwenda na ameniambia hana msaada wowote.
Ila hata muende kwa mganga yupi, mganga yeyote, kwa yule mzee mtakuwa mnajisumbua bure. Yule mzee kashindikana. Msaada niliwaambia mimi, huo ndo msaada ambao mnaweza mkatatua tatizo lenu. Lakini licha ya hivyo hakuna msaada mwingine. Na hakika
Kwa ina maana hamna jambo lolote la kumsaidia yule mchumbangu mimi akarudi katika afya yake.
we nenda, ila hata muende kwa mganga yupi, mganga yeyote, kwa yule mzee mtakuwa mnajisumbua bure. Yule mzee kashindikana. Msaada niliwaambia mimi, huo ndo msaada ambao mnaweza mkatatua tatizo lenu. Lakini licha ya hivyo hakuna msaada mwingine. Na hakika.
Haya sawa, nimekuelewa. Acha mimi niende.
Hapa
Safi Shem, vipi?
Karibu.
alolitafuta kashalipata.
Ameyatafuta yapi tena?
Anajua mwenyewe alolitafuta kashalipata.
Yapi?
Aliposema yule mganga yule, ndio nilichoenda kutafuta leo. Nimeenda kwa Ndimbwa leo. Kaniambia mkanda wote juu ya huyo.
Shemu, sasa wewe unataka kuniambia unamwamini Ndimbwa kama alivyosema mganga mazungumzo yale kwamba
Ameniambia na amesema kungekuwa na kuku lile jogoo lile linalotaka kutaga, hapo ndio mngesema.
sasa Shemu unaona kabisa uchawi hapa. Sasa jogoo mwekundu anakaribia kutaga jogoo tangu lini akataga? Yule mzee mchawi, mimi nakwambia yule mzee mchawi ana mauchawi yake ameweka huko shamba.
Sasa kwa mazingira haya.
Yaani mauchawi yake ameweka huko shamba, anajaribu tu watu kuwarushia basi ili mradi tu. Maana hajamfanya chochote huyu.
Amesema ametembea na mke wake.
Ah, mjomba, sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Unabisha.
Yaani mimi nakwambia nisikilize.
Unabisha.
Sikiza ngombe kitu kimoja. Sio kweli, mimi sijatembea na mke wake.
Je, sikiliza yale maneno yule mzee.
Yule mzee ana midudu yake tu humo ndani.
Amesema kashai kukukuta zaidi ya mara tatu na mkewe.
Sio kweli.
Mara ya kwanza mkiwa mnatoka ndani, mara ya pili mkiwa mnatoka sokoni, na mara nyingine mlikuwa anakuibia chai anakupa.
Shem, nisikilize mimi. Mimi huyu ndo rafiki yangu, nipo naye muda mwingi. Vitu vyake vingi sana mimi anifichi, najua siri zake nyingi sana.
Lakini anamuonea.
Mzee,
Unakumbuka yule mganga amesema nini? Alosababisha hilo tatizo ni mtu wake wa karibu.
ndio nakumbuka
Na ndio maana nimechunguza na kwa nini nimemfuata yule Ndimbwa.
Sasa mchumba wangu, unasikiza maneno ya waganga? Unasikiza maneno ya waganga kweli?
Mchumba wangu imekuwa too much.
alosema kwamba kweli.
Yaani hapa nilipo shemeji, namsubiria apone. Mimi simtaki tena.
Usinifanyie hivyo lakini.
Shemu, ukifanya hivyo utakuwa unakosea. Utakuwa unakosea sana kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi afu ukazungumza maneno kama hayo inakuwa au mtendei yake. Afu isitoshe huyu mazingira haya afu wewe nakutegemea na mimi hapa ndo watu wake wa karibu.
Shemeji.
Tupambane tujue jinsi gani tunamweka sawa.
Hata naye pia huyo Ndimbwa kufanya hivi pia ni wivu wa mkewe.
Shemu hawezi kutembea na mke wa Ndimbwa huyu bwana.
Ila kwa tukio hilo ulilofanya, mimi pia imeniuma na ndio maana nikaenda kumwomba msamaha unajua. Sio kwamba nimeenda kumwomba msamaha ili wewe uendelee na hayo matatizo. Nimeenda kumwomba msamaha ili mradi wewe urudi katika afya njema. Na mimi sitaachana nawe mpaka urudi katika afya yako.
Sijatembea naye yule. Mimi sijatembea, mimi nilikuwa namfanya yule Ndimbwa kama brother yangu, na yule mkewe mimi nilikuwa namfanya kama vile shemeji yangu. Na yeye kusema kwamba eti ametukuta ndani, muongo andema mchumbangu, nakwambia ukweli, yani muongo muongo. Shahidi rafiki yangu hapo, mimi muda wote ndo niko naye, masaa yote mimi niko naye. Hata ile tatizo lenyewe linanitokea, huyu ndo nilikuwa naye.
Mimi nishachoka jamani. Nimechoka kwa kweli.
Mimi kama Shemu hapo unachanganya na wivu tu momo tu. Tupambane tujue jinsi gani tunamweka sawa, tuachane masuala hayo.
Sasa wewe ukichoka Ndema, na huyu akija kuchoka, mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa? Babe.
Mzee mwenzangu. Habari yako? Mimi nipo vizuri, sijui wewe. Pwani nitakuja jioni, nitakuja jioni. Boti yao imefanyaje? Nilikwambia kabisa haitofanya kazi kabisa ile. Wale washenzi. Tena ninapokuambia sasa hivi hata wakija na boti nyingine wale, yani wale wanarudi wanaenda wanarudi, hamna samaki hata mmoja. Na nitawafanyia hivyo ndani ya miezi mitatu, wakomae kichwa. Wakinichanganya ipindua kabisa ile. Simeanza kutoboka toboka eh? Ya mwisho nitaizamisha ile. Hamna watu wadogo. Kazi zetu wadogo tuhangaike. Baharini eh? Ila tusiende kitoto. Lazima kuna vitu vifanye ndio tuende, maana unajua bahari siku hizi sio nzuri sana. Boti lao lile, alile hawezi kutoka tena ile boti lile. Tushalimaliza lile. Na hawezi kupata kitu chochote, hawezi kupata hata siku moja. Nakupigia mzee mwenzangu.
Sasa hizi black.
Huyu chumba chake ni kile pale kile.
Pale.
Kweli nafahamu, ila blaza tumekuja hapa tunahitaji msaada wako bwana. Kila mazingira tukiangalia tunaona huyu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kumsaidia kwenye tatizo lake ile alilokuwa nalo.
Brother, naomba unisamehe. Naomba unisamehe brother. Mimi najua wewe una imani kwamba mimi nimekukosea. Lakini imani yako naona, naomba unisamehe brother. Nimekosa, mimi nakubali kosa.
Msamehe ndugu yangu bwana, rudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa hapo? Eti jamani, huyu si mgonjwa? Maana yake atakuwa apeleke hospitali au kwa mganga kienyeji. Jamani, hivi jamani, mimi nina cheti cha hospitali kweli?
Brother.
Jamani, mimi nina cheti cha uganga kweli?
Ni kweli blaza, lakini sisi tuna akili timamu, tumetoka huko tumekuja moja kwa moja kwako, tunahitaji msaada kupitia wewe. Sisi tumetoka tumeacha watu wangapi?
Brother, ndugu yangu amepambana sana brother. Ndugu yangu amepambana sana. Inafikia stage atachoka kaka. Nione huruma na mimi brother.
Msamehe kama kuna sehemu amekosea, msamehe bwana.
Nione huruma brother. Kama kuna sehemu nimekosea brother.
Hivi kwa nini unielewi labda? Mara mwisho nilishakwambiaga naomba uwe mbali na mimi.
Nakumbuka.
Sasa nini tena? Nini tena?
Hapana ndugu yangu, mimi ndugu yako brother, mimi nateseka brother. Kweli hali hii kweli brother.
Kweli. Ah. Ndugu yangu, huyu ana udugu na mimi huyu. Huyu ni mwema, ana wema gani kwangu mimi huyu? Huyu ametembea na mke wangu tena hajaachia, ana mikogo, anatuna.
Brother, mimi sijatembea na mkeo brother. Mungu shahidi, sijatembea na mke wako. Mimi nilikuwa namchukulia kama dada yangu.
Dada yako eh. Mara mwisho nakumbuka nilikwambia nini? Kuwa mbali na mimi. Mimi sitaki kuwa karibu na wewe kabisa, mimi nakuchukia. Sitaki kuwa na wewe kabisa, karibuni kabisa kabisa. Yaani unanichefua, unanichefua.
Bro, kuwa na ubinadamu basi kidogo. Mwangalia mguu na mkono wote wafanye kazi, yani hali yake imekuwa mbaya sasa hivi.
Brother,
Msaidie bwana. Afu isitoshe mnakaa nyumba moja mpanga.
Nisikilize. Sasa binadamu ameona leo yeye. Mbona toka mwanzo binadamu hajauona? Huyu kama binadamu kweli, binadamu kweli. Nyumba moja tunakaa sisi hapa. Hii ni nyumba moja hii. Tunatumia kila kitu kimoja. Yaani yeye anaamua kutembea na mke wangu mimi.
Mimi sijatembea naye brother.
Hajatembea na mke wako.
Mungu shahidi.
Tena huyu eti wanageana chai. Mara sijui anatembea watu wanatoka sokoni pamoja. Mimi
Tumekuja brother, tumekuomba msamaha ili utusamehe. Sisi ni ndugu zako brother. Mimi nimekubali nilipokosa, mimi nimekubali brother. Nakubali kweli nimekukosea kaka yangu, nakubali. Niko chini ya miguu yako.
Msamehe bwana.
Ndugu yangu anachoka kuniuguza kaka.
oya, nisikilize bana. Naomba uwe mbali na mimi. Mimi sitaki kabisa. Sitaki kabisa kutibuliwa na wewe.
Maisha gani? Isitoshe huyu mtu mnakaa sehemu moja, unakuwa kama sio mtu bwana.
Sawa, mimi sio mtu, naomba muondoke. Mimi sitaki kabisa. Nendeni bwana.
Mwenzio alafu mnakaa sehemu moja yani.
Mimi mdudu.
Unashindwa hata kumnanio.
Na angelijua hilo asingetembea na mke wangu mimi. Huyo Mungu tu mwenyewe kasimamia hapo.
Yaani bro, unakuwa na roho gani? Unakuwa na roho chafu. Maisha yako hivyo. Leo kwake, kesho kwako wewe.
Sisi wanaume pambaneni.
Mungu anakuona brother.
Wewe Mungu akuone maana yake.
Meo, mbona usemi kitu? Umekaa tu kimya, umejinamia. Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Si uchizi wako alikuwa anaumwa hapa akapelekwa siku waganga huko sijui wapi. Wamekuja hapa na ndugu yake na yule rafiki yake yule. Oh, tunaomba msamaha, si tumekukosea, lakini mimi sijafanya kitu, si nini. Sasa nichukulia mimi ndo nimemloga yule jamani, au mimi labda kuna kitu nimefanya eti. Mimi nimefanya nini sasa? Eti mimi ni mambo yangu mimi siku zote namwachia Mungu. Unajua Mungu kumwachia vitu kama hivyo namwachia tu basi Mungu anatekeleza. Anashangaa mimi nimefanya kitu gani sasa? Nimwambie akae mbali na mimi, mimi sitaki kabisa matatizo naye.
Lisemwalo lipo. Na isitoshe, hajafanya kitu chochote kijana wa watu. Kanichukulia kama dada na mimi nilimchukulia kama kaka. Iko hivyo. Sasa sioni hata chuki zako za kumchukia kijana wa watu zimetoka wapi.
Huo ushenzi. Yaani yule kijana mimi namchukia kweli, sio masiala masiala. Mimi namchukia. Na waona mara sijui amekupa chai umempa, sijui mara sijui mmetoka ndani yote pamoja, huku tu ukiwa na nguo moja tu. Mimi nikawaangalia tu. Nikasema haya mambo ukimwachia Mungu yanakuwa mapesi. Mimi ningeenda kwa waganga ningepata shida bibi bure, mara mganga ataka kuku, lakini najua kabisa Mungu yeye anatekeleza tu. Nimemwachia Mungu. Ila namchukia kweli.
Hata Mungu pia anakataa. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe.
Sawa? Ndio maana yeye kamlipa hapa hapa. Lakini yeye kama kuna mganga labda amemtengezea uchawi sijui nini ameona bwana kamlogo na mtu fulani. Si amtibie? Eh? Si amtibie? Mimi sina chochote. Na kama jirani hizo nyimbo tu za kijirani jirani hizo si ndio maana hata watu waliimba hizo nyimbo si jirani wangu si nini. Sasa hivi hawapo sababu waliimba uongo. Jirani mjirani mara anatembea na mkeo, jirani anaingia na mkeo chochoroni, jirani anamtuma mkeo si nini? Si angeoa mke wake naye angempikia. Watu wanashikana mikono wanarudi kabisa mnarudi kabisa wazao sema mnaigoda, mnaigoda. Kweli?
Mungu anamjibu kila anayeomba. Mungu anampa mbaya, Mungu anampa mzuri. Mungu wetu anatupenda wote. Mungu hachagui wa kumpa, tena hususan mwenye kumuomba mabaya. Mungu anampa mapema ili anakusubiri akakuhukumu vizuri. Na kila mtenda dhambi daima hulipwa hapa hapa duniani.
Umeona? Hiyo dhambi sasa. Dhambi hiyo sasa kaitengeneza dhambi sasa imejaa. Mwenyezi Mungu kampa sasa. Sasa hivi si upande mmoja ule, baadaye itakuwa upande wa pili dhambi inazidi inatembea dhambi upande wa huu, dhambi inakuja na upande wa huku. Ila namchukia kweli yule kijana, namchukia, lakini nimwambie awe mbali na mimi, sijamfanya kitu chochote. Mimi sina kitu chochote cha kumfanya. Mimi mwepesi, mwenye mpole, hata na uchawi wa mnyonyo mdogo mdogo tu mimi nimedondoka nimekufa.
Ipo siku utakuja kujuta kwa hayo unayosema na utaona aibu wewe. Mungu aliye hai atampigania, maana kafa kwa sababu yetu.
Na hamna Mungu alokufa. Hata siku moja Mungu hawezi kufa. Pika chakula. Ungefanya ni ungepika nile. Mimi sitaki hizo porojo zako.
Sawa.
Ndio hela nzuri kwa nunua vitu vya maana na kununua midagaa bwana hiyo.
Hivi una nini lakini? Umeshindwa mimi kuniita mimi nikaja huko ndani? Eh? Lakini si ukoje wewe lakini? Ulivyokuwa unayatafuta ile maji tu ndio ulionipa mimi matatizo namna hiyo. Eh? Kumbe umejisikiaje sasa hapo ulipokuja kutaka kunitia aibu mimi hapa?
Nyanyue basi mchumba wangu.
Nani akunyanyue? Kilicho kutoa ndani bila kuniita mpaka kuja kudondoka hapo ni nini? Na kuacha.
Neema mchumba wangu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Ah. Sasa mimi au wewe? Unatokaga nje mwenyewe? Unatokaga nje mwenyewe?
Nisamehe.
Sikunyanyue, kapo hapo. Mwite yule alokusababisha muwe hivi. Si watembea na wake za watu wewe?
Neema, na maana unataka kuniamini, mimi sijatembea na mke wake yule jamaa. Hizo ni nongwa zake tu mwenyewe alikuwa nazo yani.
Ah. Ubishi wako.
Mimi sijatembea na mke wa mtu, so ubishi.
Ubishi wako. Ukaidi wako. Wewe endelea tu. Wewe endelea tu. Iko ndo kinazidi kukuponza.
Mimi sijatembea na mke wa mtu. Kweli vile nakwambia, niamini ninachokwambia.
Ubishi wako. Mwite, sijui mnakutanaga nyewe kipindi hiko, sijui mwanaume kaondoka, sijui mnakutana mwenyewe mwanaume sijui kafanyaje, nyinyi mnachipuka. Haya sasa ndio hicho kilicho.
Nyanyua Neema, mimi naumia. Nyanyue basi.
Endelea kuumia, si ulikuwa unayatafuta hayo. Umia. Nataka hapo hapo mpaka jua litoke. Ikiwezekana mtafute yule mlikuwa mnaibana ibana yule aje kukunyanyua hapo. Vipi?
Mimi sikutembea na mke wa mtu. Mimi yani tena naapa kwa Mungu, sikutembea na mke wa mtu.
Na wewe tu tatizo lako ubishi na ukaidi, huo ndio unaoendelea wewe kukuumiza. Yaani usingekuwa mbishi saizi ungekuwa ushapona wewe. Lakini ubishi wako huo na kukaidi kaidi, endelea hapo, mimi naumia. Mimi naumia. Umia.
E Mungu.
Wewe Mungu akakufanyaje? Wala umsingizie Mungu tena? Kwani ulikuwa unakosa nini kwangu kukuuliza? Sinakuuliza? Kitu gani ulichokuwa unakikosa kwangu mpaka kwenda kutembea na yule mke wa mtu?
Yule jamaa nongwa zake tu Neema, naumia, ninyue basi mchumba wangu.
Umia tu hapo hapo.
Mungu shahidi. Kwa nini nikudanganye Neema? Nyanyue basi, mimi naumia hapa chini.
Kama sitaki.
Jenga kuua bure, usije ukanifia mimi hapa.
Anatosha. Hapa mke wangu.
Hayo ndio mabaki gani umeyatafuta huko? Hayo ndio mahaba mke wangu.
Mimi nakusikia mahaba yako nimekuona mke wangu.
Unatia huruma.
Ni majanga mazuri mchumba wangu.
Ila majanga mengine huwa yanatafutwa. Yakishatafutwa baadaye yanapingwa.
Yule mzee ana roho mbaya. Kwa nini yaani hivi, kwa nini toka tulipoanza kote kuzurura kote ushirikiano ulionionyesha? Kitu gani ambacho nachokikosa kwako? Na kitu gani ambacho hujanipa mpaka leo kanikute kilanga cha kwenda kutembea na wewe? Naumia sana mchumba wangu. Mimi yaani sio hata nisemeje. Amini ninachokwambia ni ukweli.
Haya. Takuendelea kukusikiliza hivyo hivyo.
Hili jambo aisee linakuwa linashangaza sana, pia linasikitisha mno. Kwa hiyo ina maana ni kweli mmeenda hospitali na vipimo vimeonyesha hamna tatizo lolote.
Mwenyekiti, tumehangaika sana huko hospitali, kila anapopimwa hamna vipimo chochote, yani haitoki majibu yoyote yani. Na tunapoteza tu hela na muda.
Ni kweli mwenyekiti. Tumepambana vya kutosha. Mara ya kwanza tumeenda kwa mganga. Mara ya pili tukaenda kwa mganga. Na huko hospitali ndio tulipoanzia. Tumehangaika vya kutosha sana, lakini hatujapata lolote.
Kwa hiyo unataka niambie wao kwa wao wataalamu mlivyoenda na majibu ambayo wanawapa nyinyi, mtakuwa mnakaa nao kweli huyu bwana Ndimbwa ndo atakuwa anahusika na hili jambo?
Ndiyo, kwa sababu yule wa kwanza ametuambia vitu tofauti na huyu wa pili alituambia tena vitu tofauti, lakini huyu wa mwisho akasema matatizo amepatia pale pale alipotokea, na huyu alipokuwa ametokea ni kwa Ndimbwa, kwa sababu Ndimbwa ndo alikuwa mtu wake wa karibu bega kwa bega. Na nikamfuata mimi Ndimbwa, nikamuelezea yote, akanijibu ni kweli, na mimi ndo niliyofanya hivyo. Hapo tupu hiyo ni chai tu niliyompa, lakini ningemuua kabisa.
Hili tatizo limeshakuwa kubwa sasa.
Lakini shemeji, unajua makosa mengine ni wewe mwenyewe unayafanya. Alafu isitoshe mnaweza ukajikuta unamua mtu hivi hivi katika hali ya uzembe. Sasa wewe hali halisi unaifahamu na unajua bwana Ndimbwa ndo amefanya hili jambo na Ndimbwa mwenyewe amekubali. Kwa nini siku zote hujaja kuniambia mpaka nafikia hali ya mgonjwa hivi inakuwa mbaya kwa kiwango hichi ndo unakuja unasema?
Mwenyekiti, tunajua tatizo linapoingia watu mnachanganyikiwa. Walopata tu ile tatizo sisi kama tumepagaa, tukawa tunahangaika kama hivyo hospitali, wapi huku na kule, lakini mwisho tukaona kwa nini tusionane na mwenyekiti? Ili mradi tujue anatusaidia saidia vipi kwenye tatizo hili, maana yeye ndio kiongozi wetu ambao tunakutegemea hapa kwenye kitongoji.
Ni sawa, mimi huyu bwana Ndimbwa namudu. Na ndio maana nasikitika na kuwalaumu. Kwa sababu gani siku zote amjaja kuniambia tangu tatizo lilipoanza na nyinyi mnajua Ndimbwa ndo anahusika? Lawama yangu ndio ipo hapo tu.
Ukweli ni kwamba hili swala ni kweli amelifanya Bwana Ndimbwa. Kwa sababu hata siku ambayo natokewa na tatizo niko pale chini nilikuwa namuona kabisa Ndimbwa akifanya ule ujinga wake. Na pale rafiki yangu aliomba msaada, alikuwepo yeye Ndimbwa na mkewe. Lakini juu ya kuwaomba msaada wale wakakataa, akamkataza Ndimbwa mkewe.
Kwa mwana Ndimbwa hajaona ni vijana wote kuwasingizia kwamba wametembea na mke wake mpaka aje akwambie wewe ndio utembee na mke wake. Alafu kitu kingine ambacho natakiwa ufahamu jamani, mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo mnapenda kutembea tembea na wake za watu. Wewe unajua sheria ya kutembea na mke wa mtu, ukifumaniwa na mke wa mtu, sheria unaijua inavyosema? Alafu isitoshe hata vitabu vya dini vinakataza kutembea na mke wa mtu. Sasa vijana wa siku hizi nyinyi mkiona tu wake za watu wenzenu wamewatunza wanatumia gharama kubwa, nyinyi macho tu yanawatoka hivi. Alafu isitoshe mke wako ni mzuri. Hebu angalia mke wako alikuwa mzuri namna hii. Unatoka tena unaenda kutembea na mke wa mtu. Au kizuri kikiwa kwako ndio kioni kwamba hichi kitu ni kizuri, yani mpaka siku utakapokipoteza ndio unagundua uzuri wake. Basi mimi nafikiri kitu cha msingi nyinyi tutoke hapa tuendeni kwa Ndimbwa.
Ni kweli itakuwa vizuri, maana huo ndio msaada tunaohitaji.
Tuendeni kwa Ndimbwa. Tutajua huko huko, siweze kuongea Ndimbwa atafanya nini. Ila kwa jinsi mimi Ndimbwa ninavyoheshimiana naye naamini atakubali na atakusamehe na utarudi katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo twendeni kwa Ndimbwa tutajua huko cha kufanya.
Yule mzee ana matatizo yake tu.
Sawa, twendeni. Twendeni. Jikaze hivyo hivyo. Anaweza akatembea hivyo kwa shida au?
Simu ya jioni. Leo alifanya hukumu kubwa kabisa kubwa. Hata watu wadogo kusumbua. Nikaa sina amani kwa sababu yake. Kila siku mimi nikae kwa sababu yake sina amani. Hilo ndio hitimisho. Mizimu ya Ndimbwa, mizimu ya Balawa, mizimu mikuu ya Mweleka, mizimu ya Dilongole, mizimu ya Muwawi, mizimu ya Ngulabi. Leo nafanya hitimisho. Afe ngono, afe ngasai, afe ngono, afe masanga. Ndimbwa wenyewe kina Mweleka, wakina Mweleka, wakina Mweleka, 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 kina Mweleka, kina Ndimbwa.
Unajua mume wangu mwenzetu toka asubuhi leo sikuelewi. Yaani toka asubuhi sikuelewi kabisa. Toka ulivyoamka wewe na hizo nguo, asubuhi chai hujanywa, mchana chakula hujala. Eh? Hebu angalia watu wanavyopita. Watoto wale pale wanacheza mpira. Wewe umekaa hapa na nguo hizo kweupe hapa. Kwa nini unanizalilisha hivyo mume wangu? Kutwa nashinda kanisani mimi.
Leo na
Leo unaonekana ukiwa hivi kweli?
kwanza leo nina mfungo. Leo nimefunga, sinywi, sili, sifanye kitu chochote paka yule kijana mwenye chumba kile aage dunia.
Yaani mimi sijakusikia. Unasema? Yaani yule jirani yetu.
Yaani paka nisikie ameshakufa ndio itakuwa mwisho wake, na mimi ndio nitaanza kuwa sawa. Leo ndo siku yake, leo ndo hitimisho. Afe Mungu, afe Masai. Leo
Yaani mimi bado yaani sijui hata nisemeje. Yaani wewe unamua yule.
tena akifa saa 12 basi saa 1 ameshazikwa, kwa sababu atatoka wadudu, atanuka vibaya. Yaani kama mtu alokufa ndani ya mwaka hapa akafufuliwa au akafukuliwa, na atakufa kifo kibaya. Ndio roho yangu itatulia. Hawezi mimi nikagaramia pesa nikamchukua mtu nikamleta nyumbani kwangu afu akaja kutembea naye kiolela olela tu anavyojisikia. Leo mizimu ya Balawa, mizimu ya Ndimbwa, mizimu ya Mweleka hadi Longole na mizimu ya Muwawi, Mulabi hayawezi akamkosa. Ndio hitimisho yake. Afe Munu, afe Masai, hakuna asigale.
Yaani uko unapoenda unapitiliza sana. Sawa, mimi naenda kanisani.
Chukua makanisa yachanganye misikiti kwa pamoja yote. Haja haja haja. Na mizimu na igone. Mizimu ya Balao, mizimu ya Mchela, Kisubisubi, Mweleka, Mulabi, Mwawi.
Ka.
Habari yako?
Salama mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, umguu ulikuwa anakuja kwenu. Kuna nini? Mume wangu leo toka asubuhi hajala chochote. Amesema amefunga. Kwa sababu gani? Amekufungia wewe.
Kwa unataka kumaanisha nataka kumuua, sio?
Tena basi kasema akifa saa 1 mpaka saa 2 kijiji kizima kitazimia kwa harufu mbaya ya huyu. Watatoka funza kama mtu alikufa mwaka mzima ndani. Anataka muue kwa fedheha kubwa sana.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea na wewe, umemwacha wapi?
Mimi nimemwacha anafanya ushirikina wake.
Kwa hiyo yupo nyumbani. Hebu twendeni haraka tumwahi huyu Ndimbwa, atafanya mambo ya ajabu sasa hivi hapa.
Twendeni, twendeni.
Ikiwepo ataleta matatizo. Ndimbwa. Ndimbwa. Usifanye hivyo Ndimbwa.
Umekuja na huyu?
Acha kwanza Ndimbwa. Naomba unisikilize kwanza kwa makini.
Yaani umekuja na huyu tena mwenyekiti?
Ndiyo Ndimbwa.
Huyu kijana mbaya sana mwenyekiti.
Ndiyo Ndimbwa. Acha kwanza tuweze kuongea Ndimbwa.
Mimi nataka nimuue mbele yenu muone.
Hapana Ndimbwa, usifanye hivyo.
Mwenyekiti, huyu kijana ni mbaya sana. Yaani huyu ametembea na mke wangu. Alafu mwisho wa siku akala anaingia naye mtaani anatamba kabisa yeye kujifanya ni kidume. Kweli?
Ndimbwa, huyu ni kijana mwenzio. Na wametoka hapo wanapoona wamenifuata kuja kuniomba niweze kuwasaidia na kuja kuwaombea kwako msamaha. Na mimi nimeongea naye sana huyu, ameniambia hajafanya kabisa hilo jambo. Alafu isitoshe Ndimbwa, hebu kumbuka tangia kipindi cha nyuma huyu ulikuwa naye kwenye kampeni huyu. Si umekuja naye umemleta umemtambulisha kwangu na mmezunguka sehemu mbalimbali yote mkinisaidia katika kampeni. Kumbe wewe kijana umetembea na mke wa Ndimbwa afu unakuja unanisumbua sumbua mimi. Si nimekuuliza kule mara nyingi zote uniambie kama kweli umetembea naye ili kujua cha kufanya.
Mwenyekiti, hapana, hamna ukweli wowote katika hili.
Mwenyekiti, ni kweli anachokisema Ndimbo, lakini ilikuwa hivi.
Wewe umetoka wapi?
Sokoni mume wangu.
Umetoka na huyu kijana?
Hapana. Nimekutana naye njiani hapo, kwa vile tunakuja uwanja mmoja ikabidi niongozane naye.
Kwa sababu mnakuja nyumba moja ndio mnashikana shikana mikono nini, mnatembea wenyewe, umejisahau kama wewe ni mke wa mtu, si ndio?
Kwa kuna tatizo mume wangu?
Tatizo lipo, huoni tatizo hilo? Wewe ni mke wa mtu, utakoje ujiheshimu? Mke mtu anajiheshimu, sio unatoka na vijana wauni tu hao. Eh? Sasa wacheza singeli hawa.
Kwani mjui yule?
Kwa nini unajibu kirahisi rahisi yani? Wewe vipi? Hivi unanitafutia nini wewe lakini? Eh?
Blaza, mimi nimeomba chai tu.
Sasa ungeoa mke wa kwako?
Kwani blaza kuna tatizo? Nimeomba chai tu.
Mbona tunaunguzana namna hii?
Kwani kuna tatizo gani?
Tatizo lipo.
Blaza, huo Uswahili blaza. Mimi hamna kosa, yule dada yangu mimi.
Tangu lini mimi sikunaoa naambia bwana huyu kaka yake Minga, huyu nani? Wewe una udugu kutoka na wapi na wapi?
Blaza, huo Uswahili.
Au Swahili?
Huo Uswahili.
Sasa wewe unatafuta uzungu. Huo uzungu mimi ndio siutaki huo.
Huo Uswahili. Tunaunguzana kisa chai?
Ndio kisa chai. Hey, wewe vipi?
Hata blaza chai ndio kaniunguza namna hii kweli?
Na nitakunguza sana. Sio chai, hata ukichukua biskuti, hata chumvi mimi sitaki kabisa bwana. Nimekwambia sitaki bwana. Tumekutana mjini tuishane kimjini bwana. Mimi sitaki bwana.
Yaani kweli namna hii blaza. Kwa nini unakuwa namna hii unanionea blaza? Mimi sijaona tatizo hapo.
Bwana, kuwa mbali na mke wangu.
Hebu acha mambo yako bwana blaza. Huo Uswahili sisi naishi vizuri humu.
Nenda bwana, wewe tafuta usungu wako.
Hapo Mswahili namna hiyo.
Na angekuwa Mchina, angekuwa Mchina.
Angekuwa mzungu.
Toka bwana. Jinga wewe.
Yaani hapo ndo Mswahili, angekuwa mzungu.
Na angekuwa Mchina pia.
Chai kweli tunaunguzana kisa chai.
Minga! Minga eh!
No.
Ah, kwenye ndoo bwana kuna mzigo wangu, mwani nimealisha mpaka nimevurugwa. Naomba bwana.
Mzigo tena?
Eh.
Ah, huu bwana njoo chukua mwenyewe huu bwana. Haya mambo ya wakubwa mimi siyawezi.
Unajikuta mtoto.
Ah, mimi sitaki mabalaa.
Wewe. Wewe. Umetoka humu. Unanichezea mimi mchezo, sio?
Wewe.
Habari brother.
Yaani unanifanyia mimi hivyo? Umumu ndani kweli? Ukatoka na mke wangu chumbani kwako.
Brother, yeye alifuata ndoo.
Ah, alifuata ndoo sio? Yaani wewe.
Brother, unanionea bure. Huyu akutoka chumbani kwangu amefuata hii ndoo.
Bro, hii inakukosti. Yaani hii itakukosti nakwambia wallahi tena. Hii inakukosti.
Yaani hilo unanionea tu brother. Haiko hivyo ambavyo unavyofikiria wewe.
Sawa, ila mimi namwachia Mungu. Mimi namwachia Mungu nakwambia. Wewe humu ndani kweli? Yaani wewe. Yaani Mungu atasimama na mimi. Humu ndani kweli wewe?
Ukweli sikutembea na mkeo.
Ndimbwa. Kumbe una uhakika wote kama ametembea na mkeo? Eh? Hajatembea na mkeo. Na mimi nimekaa naye, nimemuuliza. Eh? Nimemuoji sana. Na inavyoonyesha ni kweli hajatembea na mkeo.
Kijana, naomba nikwambie kitu kimoja wewe kijana. Siku ya leo wako ni siku moja muhimu sana. Tena basi watakuwa tafute kuku uchinje ule jogoo jekundu kabisa. Lakini nikushauri kitu kimoja. Katika maisha yako usicheze na mke wa mtu wala ukaribu na mke wa mtu. Wewe si una mke wako? Kwani usicheze na mke wako? Uende na mke wako, utembee na mke wako. Sio kila unatamba na mke wa mtu. Siku nyingine ushakufa wewe. Tena ungekufa kifo kibaya, mshenzi, na ningekutumikisha miaka yote. Unaumwa sehemu gani?
Mkono na mguu. Shenzi mmoja.
Nyamaza wewe.